Hello guys, welcome back to my channel. Kwa majina naitwa Nominee. Leo nitaenda kuelekeza namna ya kutengeneza logo kama hii kwa kutumia Adobe Photoshop 2020, ila hata kama 2022 pia inafaa, unaweza kutengeneza. Tools ni vile vile, tofauti tu ni version, zinakuwa zinaleta some features mpya, lakini unaweza kutengeneza kitu kile kile. Bila usisahau kusubscribe, kulike na comment. Pia kama kuna issue yote ya kutatiza, you can take me to my WhatsApp number, nimeweka kwenye description hapo chini. So let's start. Tukuja kwenye create, pana tutatumia 1500, urefu 2000, resolution 300, color tutatumia black. Then baada ya hapo tukuja direct kwenye text, au unaweza kubonyeza T na kuleta direct kwenye text horizontal. Huku font tutatumia Times New Roman regular font 54. Then hapa kwenye panel make sure umeselect graphic and web ili sije kuchanganya. Baada ya hapo tutaandika N, oh sorry, capital letter N. Then tuta select move to ili tuweze kuongeza upana wa herufi kama hivi. Yes, just like that. Baada ya hapo itabidi to make duplicate. Unaweza ukatumia uka right click ukaja duplicate layer, au ukabonyeza control J, ni shortcut ya kuduplicate layer. Then tutatoa hii layer kama hivi. Baada ya hapo uta double click kwenye T kwa ndani ili tuweze kui delete hii herufi. Hapo utaandika J, G, I mean G. Then select move to, unaiweka ndani kama hivi. Baada ya hapo utabonyeza control, utabonyeza kwenye N hapa control G ili tuweze kuweka kwenye group moja, ili group tutaandika text ili tusije tukasahau. Baada ya hapo tutakuja kwenye shapes, kwenye shapes unaweza kubonyeza U, ni shortcut na kupeleka kwenye shapes, utachagua ellipse, I mean duara. Kwenye fill utaweka no fill kama hivi. Hapa kwenye stroke 17. Baada ya hapo uta hold shift kwenye keyboard yako, then uta drag down kama hivi. Then baada ya hapo utakuja uta select hapo kwenye text, utabonyeza control, utabonyeza background ili tuweze kuzi arrange zikae center. Utabonyeza hivi hapo ziko center. Baada ya hapo utabonyeza kwenye ellipse tu, then utakuja uta select pia background ikiwa umehold control, utabonyeza vertical and horizontal ili tuweze kuweka ile ellipse yetu katikati. Unaweza kuona kama hivyo zimefit kwenye namba hizo, kwenye hizo herufi hapo ndani. Baada ya hapo utakuja rasterize hapa kwenye ellipse, unaweza tuna rasterize layer ili isije hizi herufi zikawa juu ya hii ellipse tukiwa tukija kuzimask. Kwa hiyo baada ya hapo utakuja hapo kwenye G uta mask. Baada ya hapo utabonyeza control, utabonyeza kwenye T hii hapa, T iliyopo kwenye N hapa. Then nadhani tubadilishe rangi kwanza, uta select N property, tubadili rangi, siwezi kuchanganya hapo. Oh, yeah, this one tumie green. Oh, nene this is red, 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 red color. Okay. Baada ya hapo sasa utabonyeza, make sure huku juu, I mean hapa color ni white, And ya chini ni dark, I mean nyeusi. Baada ya hapo utabonyeza delete, alt delete. Unaweza kuona hapa hii N mwanzoni ilikuwa ndani ya G hapa, ila baada ya kubonyeza alt delete imekuja juu, then utabonyeza control D kudeselect. Baada ya hapo utabonyeza control plus ili tuweze kuzoom tuone vizuri. Kinachofuata hapa inabidi tu remove, tuchukue hii part ya G hii tuilete juu hapa. Kwa hiyo kitakachofuata tutatumia pen tool. Huku juu hakikisha ipo kwenye combine shape, then utabonyeza, tutatumia pen tool kama hivi, make selection, okay, then utabonyeza delete. Unaweza kuona hapa hii shape imekuja juu, G, I mean G imekuja juu ya N. Baada ya hapo huku tutabadili, tutapeleka kwenye intersect shape area ili kusudi tuje tukate haya maeneo yaliyoko kwa ndani hapa, I mean pembeni tuje tupakate. So baada ya hapo utabonyeza control D ili tujiselect, then tutatumia hii pen tool tuweze kukata haya maeneo haya. Kwa utakuja hapa hivi, utachora vizuri hapa hivi, uta make selection, okay. After hapo uta hold, utabonyeza delete, also utabonyeza, make sure huku kwenye car black ndio inakuwa juu, then utabonyeza delete. Oh shit, oh sorry, nilikuwa nimekosea hapa. Make sure umeselect kwenye hii mask ndani, then utabonyeza delete, I mean delete key, delete. Black color iwe chini kwa hapa, ni black color iwe chini, utabonyeza delete. Unaweza kuona kama hapo hivi imeachia. Then baada ya hapo utabonyeza control D to deselect, utakuja hapa chini utabonyeza na penyewe inabidi tupakate, utabonyeza uta make selection, okay, then utabonyeza delete key, uta delete, control D kudeselect, then utakuja huku juu na penyewe inabidi tupakate. Ukitaka kuundo unabonyeza control D, una undo kama umekosea sehemu. Control Z, I mean control Z kuundo. Yes, then also hapa tutatumia hivi tu, yes. Baada ya hapo tunaunganisha huku juu kama hivi, make selection, okay, then hold delete key, tutakuwa tumedelete kama hivyo. Baada ya hapo nadhani kwenye herufi hapa tunakuwa tumemaliza kuiassemble vizuri. Control D kudeselect. Hapa kuna bado kuna kialama hapa kinaonekana meno haya, kwa hiyo tunaweza tukakifanya hivi ili tukitoe. Make selection, okay, then tutabonyeza delete. Oh, inabidi hapo tumeselect hapa, then tutabonyeza delete kama hivyo. Control D Na deselect. Baada ya hapo inabidi tuje sasa tukate haya maeneo yaliyoko hii kwenye ellipse tukate ili kusudi N ionekane na huku tukate ili hii G ionekane. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa, tutakuja kwenye ellipse hapa, kwenye effect tuta close, tutakuja kwenye ellipse tuta mask hivi. Baada ya kumask tutakuja kwenye tick, I mean pen, utabonyeza hivi, na yenyewe tuikate ili kusudi N ibaki kama N. Tuta make selection K, then hold delete T, tuta delete kama hivyo, then control D kudeselect, kuja tena hapa tuta delete, make selection K, na nabonyeza delete na delete, then control D na deselect. Baada ya hapo kuja hapa penyewe inabidi tupakate, tuta right click, make selection, okay, alafu D tuna delete. Baada ya hapo control D tuna deselect, then tutakuja na hapa juu tutakata hivi, make selection K na delete. Baada ya hapo control negative au kwenye symbol ya kutoa, I mean tuna minimize kama hivyo, control D tuna deselect. Unaweza kuona hapo tayari tumeshakata hizi sehemu. Baada ya hapo kilichobakia ni kubadili color na kuweka texture. Kwa hiyo tutaanza na hii G. G tutakuja kwenye blending, right click kwenye blending option, tutakuja kwenye texture, tutabonyeza texture na hapa juu bravo in bevel, I mean bevel emboss, tutabonyeza texture. Kwa hapo tutakuja kwenye texture hii ili kubadili muonekano wa hizi herufi kama unavyoona kwenye C G hapa. Nikitoa texture, I mean nikitoa texture G inabaki kama ilivyokuwa, lakini nikiongeza texture inakuwa hivyo, inabadilika. Kwa hiyo hapa kwenye texture tutachagua texture nzuri ambayo unaona mwenyewe itakaa vizuri kwenye logo yako. Then kuna hii hapa, mimi na prefer kutumia hii hapa. Kwa baada ya hapo uta click OK, then utafuata kwenye N yenyewe uta right click, kuja kwenye blending option, then texture na yenyewe itakuwa kama hivyo. Baada ya hapo click OK. Vile vile kwenye ellipse, mimi hili duara hapa lenyewe utakuja kwenye blending option, uta click texture, bonyeza OK, yenyewe itakuwa imeshabadilika muonekano. Nikizoom hapa unaweza ukaiona pia vizuri. Baada ya hapo inabidi tubadilishe rangi ya hii herufi kwenye G hapa, think G, kwenye G hiyo ni blending option, kwenye option ya color overlay hapa tuta select red, this one, okay.
Baada ya hapo utakuja kwenye inner glow. Kwenye inner glow hapo utaweka light, hard light, size capacity I mean 40. Kwenye inner glow capacity tuweke 45, alafu size utaweka 12, 12 ya 12, utaweka 12. Then hapa range tutumia 50. After hapo utakuja kwenye outer glow yenyewe utaweka linear dodge kama hivi, capacity 55, capacity 55, size tupunguze kidogo, size 38. Hapa utaselect hii curve hapa, then uta click OK. Baada ya hapo utakuja kwenye uta right click blending option, then hii tumeshaiwekea texture. Hapa tunabadili tu color overlay. Hii nadhani tutumie gradient overlay. Kwenye gradient overlay hapa uta click kwenye rangi hapa, utaweka normal 100 capacity, uta select, then utakuja utaweka hii code, itaapia rangi ya blue ambayo nimeweka hapa. Pia na huku juu utakuja utaweka hii code hapa, itakuja rangi ya juu. It means kitakachokuja kutokea hapa, rangi ya chini itakuwa ni blue na ya juu itakuwa ni light blue. Baada ya hapo inabidi tuiwekee kwenye blending option, tuwekee inner glow, then na outer glow. Kwenye outer glow inabidi tupunguze size kiasi, isiwe kubwa sana, na range size yeah. Baada ya hapo uta click OK. Utakuja pia na kwenye ellipse duara hii ni blending option hapa tutaipa inner glow na outer glow. Kwenye inner glow itakuwa ni 40 capacity softer, hapo utaweka softer, then size 12, range 50 hivyo. Then kwenye outer glow utaweka capacity 55, size 54, range 50. Hapo utaselect hii then uta click OK. Baada ya hapo, huu ndio utakuwa muonekano wetu wa sasa wa logo yetu. Kwenye G, kwenye blending option hapa tupunguze kidogo kwenye outer glow ili kusudi isikane huku hivi. Naona huku mwanga umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo utakuja kwenye blending option hapa kwenye outer glow ya G, kwenye G peke yake. Kwenye size hapa tutapunguza size ya hapo sawa, then okay. Baada ya hapo kilichobaki ni background. I mean background yake hii tunabidi tuichange. Kuja kwenye ellipse hapa kwanza ni make group, tutaitia kwenye group kama hivyo, control G, then kwenye background hapa tutatumia hii hapa, nimeweka kwenye description hapo chini, unaweza ukaingia na ukaidownload. Background nimeweka kubwa kama hivyo na kisha na fit. Baada ya hapo kwenye capacity kidogo tupunguze capacity kidogo ili kusudi his dot, yani his dot zake hizi zisije zikaingia sana zikawa zinaonekana kupita logo ni kama unaona dot hizi. So that's why tuna reduce capacity kidogo na fill color yake. Baada ya hapo control Tunapunguza, tuna minimize kama hivyo. Baada ya hapo nadhani tutakuwa tumemaliza kutengeneza logo yetu similar kwa hii ambayo nimeonyesha mwanzoni muda tunaanza. Sasa hivi ni hii. Hii kidogo inang'aa sana tofauti na hii, kwa sababu hiyo huko nilipunguzia kidogo mwanga. Yeah. Kwa hizo ndo hatua za kupitia kutengeneza logo kama hii. Ni rahisi wala sio ngumu kufanya practice mara kwa mara. Pia usisahau kusubscribe na comment, na kama kuna shida yoyote ni check WhatsApp, namba yangu kwenye description hapo chini, nitakujibu anytime. Niko on contact na image zote, I mean hii background image ipo kwenye description hapo chini, unaweza ukachukua kibofya link hapo direct utakutana na hii background, uta download. Video zingine zinafuata, kwa hiyo subscribe ili uweze kuelewa zaidi.